Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Ni wito, natoa wito kwa rafiki, jamaa, yoyote yule ambaye aliwahi kutumia 4A9 kwa utaratibu ule hakupona kwa muda wa mwezi, yani ule mstari haujafutika kwa muda wa mwezi au miezi miwili, naomba awasiliane na mimi ili niweze kutumia second line ambao unakunywa kwa maji tu. Ni matumaini yangu kwa uwezo wa Mungu ndani ya wiki moja watapata ile mstari mmoja, mstari mmoja utaondoka pasipo mashaka yote ile. Mimi binafsi nawajua watu watatu. Mtu mmoja aliniambia naenda kwenye matibabu katika taifa lingine, nitamtumia taarifa, akishindwa huko nitampa taratibu zangu, akiziweza nitamsaidia. Watu wawili ambao mimi nawafahamu ambao nasubiri majibu yao mpaka Alhamisi, ni ule binti wa Tanga na binti wa Tukuyu. Inawezekana mtu mwingine kakata tamaa kwa sababu moja au nyingine, hatuwezi jua. Sioni sababu ya mtu kuwa na mistari miwili, sioni sababu. Kwa hapa tulipofikia kitaaluma na kwa kumtegemea Mungu hatuna sababu. Sasa kama yupo, narudia tena, kama yupo mtu ambaye alinitafuta ili aondokane na mistari miwili abakie na mmoja, tafadhali naomba anitafute. Mimi nawajua watu wawili, narudia tena kwa mara ya mwisho, jumla walikuwa watatu. Huyu mmoja ana matatizo yake binafsi, lakini ni mtu wangu wa karibu, kaniambia akaenda nje kwenye matibabu, au video hii itamfikia. Wako watu wawili ambao nimewaambia, ambao walikuwa na muda mrefu, lakini kulikuwa kuna changamoto za matumizi ya dawa, lakini nimejaribu kuwapa second line ambao naamini ndani ya wiki ule mstari mmoja utakuwa historia. Binafsi sina mtu ninayemfahamu ambaye amefuata taratibu lakini bado yuko na mistari miwili, simfahamu. Kuna watu paka nawapigia simu, bwana naomba maelekezo, naomba mrejesho. Hakupi mrejesho wote, hatuwezi kujua tatizo ni nini linalomsibu. Lakini ndani ya nafsi yangu watu ambaye wananifata paka nyumbani kwangu, wananifata kwenye kila sehemu nilipo, watu wote mistari miwili, ule mstari unaomtambulisha kwa mtu ni positive umeondoka, umebakia ule mmoja. Hii ni nukta ya kwanza ambayo ningependa kutoa wito. Lakini nukta ya pili, nimemaliza kuchunguza namna gani naweza nikatengeneza second line. Nilitengeneza huko nyuma, lakini haikuwa na nguvu zaidi kama hii niliotengeneza sasa. Mahesabu yake yamekamilika. Itakuwa inachukua takriban wiki moja au wiki mbili second line, ambao unakunywa kwa maji tu, haichemshwi wala haifanywi nini, yani haina mambo mengi kama kuweka kwenye uji, kuweka kwenye nini, hapana. Unachemsha, unakunywa kama unavyokunywa mambo mengine. Kama mwili wako hauna nguvu sana, utakunywa na kahawa. Utakunywa na kahawa, ukinywa, ukija pima siku 3 4, ule mstari unakuwa haupo. Kwa hiyo nitafanya hivi kwa muda wa wiki, itakapofika tarehe, no, itakapofika siku ya Alhamisi, mimi nitatoa kwa watu 30 ambao wenyewe watachangia 5%, mimi nitachangia 95%. Ni kama msaada wangu binafsi, sio ofa wala sio nini, ni msaada wangu tu binafsi kwa watu ambao wao wana shida hiyo ya HIV. Lakini ni wale ambao hawaja, yani ni watu ambao wamechukua mwezi au miezi miwili. Yani target yangu au lengo langu nifikie sehemu limit ya kumtibu mtu wa HIV ni siku 30 kushuka chini. Sasa mahesabu hayo yamekamilika, Mungu akipenda, wataotaka watanitumia message, yani ujumbe wa kimaandishi, Bwana Msigwa, na mimi nahitaji hiyo. Ni watu 30 tu, atakayewahi itakuwa vizuri, atayechelewa ataendelea kutumia dawa ya kawaida ambayo ina nguvu sana, na watu 90% watu wote wamefanikiwa. Watu wote walionitafuta kwenye wakati niingia kwenye kile kipindi cha kipima joto, hakuna hata mmoja ambaye kwa kweli nimepata malalamiko yake. Labda yule hakupenda kunipa mrejesho, lakini alionipa mrejesho ameniambia Msigwa tuko vizuri. Hii ni nukta muhimu ambayo ningependa kuitaja, lakini nitaanza siku ya Alhamisi. Ina maana Jumatatu hadi Jumatano nitakuwa nakusanya ile taarifa ya wale watu wanaotaka. Alhamisi nitaanza kutengeneza kwa niaba ya kuwapa kama shukurani yangu, sadaka yangu kwa watu hao. Hiyo nukta ya pili. Lakini nukta ya tatu, ningetoa ushauri kwa watu ambao wana mazingira magumu kuhusu swala hili la HIV. Nimejaribu kuelimisha kadri ya uwezo wangu, lakini naona kuna baadhi wananielewa, kuna baadhi hawanielewi. Nashindwa kuelewa kwa nini. Nimeona sasa nitoe yani njia nzuri ambayo itatufanya mimi na wao tuweze kuelewana vizuri. Mtu ananiambia, T.R.Msigwa, nimekwenda hospitali, nimepimwa, nimeambiwa mimi niko positive. Nimepima mbele yako negative, tatizo nini? Kaja na kipimo chake kwangu, au katumia kipimo mimi nimekinunua, kapata positive, kapata negative. Kaenda hospitali kakuta positive. T.R.Msigwa, nini changamoto? Kwa nini hali hii inatokea? Hili jambo limeshatolea ufafanuzi sana. Kwa kweli nashindwa kuelewa watu tunakosea wapi au kwa nini hatuelewi. Lakini ngoja nitoe yani neno la mwisho, yani neno la mwisho. T.R.Msigwa hana tatizo na kipimo chochote kile, kitengenezwe nchi yoyote ile, hana tatizo. T.R.Msigwa ana tatizo na kitu kimoja tu. Ana tatizo na kipimo kilichotengenezwa sehemu nyingine, maji yametengenezwa sehemu nyingine, boksi limetengenezwa sehemu nyingine. Aliotengeneza boksi kampuni nyingine, aliotengeneza maji kampuni nyingine, aliotengeneza hata pamba ya kujifuta kampuni nyingine. Vinakusanywa sehemu moja, vinauzwa. Ikiwa hiyo Unigold, ikiwa hiyo Online, kila kitu. T.R.Msigwa na tatizo hili. Lakini linakuja swali, mbona fulani anapima anakuwa negative? Mbona fulani anapima anakuwa positive? Mbona nikipima kipimo ambacho kinaendana kila kitu kiko sawa inakuwa negative? Tatizo nini? Naomba unisikilize kwa umakini sana, kwa umakini sana. Vipimo hivi havikutengenezwa na T.R.Msigwa, wala T.R.Msigwa hana mahusiano na kampuni yoyote na kutengeneza vipimo hivi. Nimekwenda hizi nchi za Afrika hadi nikamalizia Malawi pale. Vipimo ndo hivi hivi ambavyo hiyo Unigold na hiyo nyingine ndio hivi vipimo ambao wanapima. Ushauri wangu kwa wagonjwa, njoo na kipimo ambacho unachoamini, kinachoaminika kwa hichi ndo kinatoa jawabu kweli mtu huyu ni positive au negative. Njoo tukae pamoja mezani tupime tukiwa wote. Jawabu litakaotoka tutaliheshimu kwa sababu kipimo kilicholetwa ndio hicho kinachotumika. Kuna lugha nyingi sana baada ya kumaliza tafiti yangu, au vipimo hivi Unigold sio, si online sio, si kipimo kingine. Kwangu mimi naona ni lugha za kipuuzi, lakini huu ni mtazamo wangu. Siwezi kubisha mtazamo wa mtu mwingine au muono wa mtu mwingine, siwezi kufanya hivyo. Kwa ni vizuri kile kipimo ambacho wewe kilikugundua wewe ni positive, njoo nacho, lakini sharti langu moja, kila kitu kiwe sawa. Kikiwa sawa, mimi niko tayari kukaa na wewe meza moja tukapima.
Au kama kuna kipimo kingine kikubwa zaidi ambacho kina uwezo mzuri zaidi kuliko hivi ambavyo viko ndani ya hospitali zetu, basi tafuta kipimo hicho, njoo unichukue, lipia petroli, twende, mimi nitakwenda kwenye hospitali hiyo, tukae, tupime, tuone jawabu likoje. Nafikiri hili ndio jambo zuri ambalo ningependa kutoa suluhisho. Lakini mimi kama T.R.Msigwa sipendi kukubali kushindwa. Sikubali hata kidogo. Hivi vitu vinavyotengenezwa na wazungu, sio na Marekani, mimi nakaa sana. Nakaa sana. Unajua niliwahi kukimbiwa kwa sababu ya kujifungia na kompyuta na sina muda wa kukaa na wenzangu huko kupiga soga na mambo mengine. Muda wangu mwingi ni kutafuta suluhisho la kile ambacho tunachodhani kitaleta furaha kwa watu. Huu msaada nitakaotoa naamini utakuwa suluhisho kwenye kila sehemu, kwa sababu nimegundua ukitumia kitu fulani na kitu fulani ukichanganya, protini zile zinazidi kwa wingi. Kwa zikizidi kwa wingi, damu yako inazidi na mishipa kufunguka, inaweza kufanya ufumbuzi. Kwa hivyo nimejaribu kwa watu wanne, wote wamesoma negative kwa muda wa siku 3. Hesabu zangu ziliniambia inaweza ikawa hivyo. Nimefanya kwa muda kwa watu wale ambao mistari yao ilikuwa kama nondo strong kweli kweli, na mtu anachanganyikiwa, anaona kama vile anatapeliwa, anaona kama vile anapoteza wakati, mwezi umeshafika bado zile wiki mbili, kwa sababu na uwezo mzuri sana wa kuelewa mtazamo wa mtu. Nikasoma saikolojia ya mtu, moyo wa mtu. Wale wote ambao nafsi yao ilikuwa na mashaka niliwapa bure kwa gharama zangu ambayo imenikosti pesa nyingi, lakini namshukuru Mungu wamekuja wamepima negative. Wengine wamekuja na madaktari wao wamepima negative. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza hivyo. Nami nimenatoa sadaka yangu kwa watu 30 ambao nitaanza kuwarekodi kuanzia kesho na hatimaye kumaliza siku ya Alhamisi, alafu nitawasaidia ili kila mtu afurahie maisha ya mstari mmoja kuliko maisha ya mistari miwili. Nimalize mazungumzo yangu haya, audio hii nitaituma kwenye namba zangu zote za WhatsApp. Simkusudii mtu, mimi kila ninachokifanya napenda kuona binadamu wenzangu wakiwa na furaha na maisha yao yakiwa mazuri zaidi. Kwa hiyo nitatuma audio hii kwenye group yote ya WhatsApp na YouTube. Naamini YouTube watu wengi wanatembelea, basi wataona, wakishaona watawasiliana na T.R.Msigwa, then T.R.Msigwa kama utawahi nitakupa msaada huo na utaweza kuja mbele yangu tupime, au unaweza ukaenda kupima sehemu nyingine yoyote kisha unitumie majibu. Mazungumzo yangu ya leo yalikuwa ni hayo. Ninafahamu kuna watu wanafanya kila linalowezekana, lakini mimi sina hofu kwa sababu mimi niko na Mungu na namwamini Mungu, na si kazi ndogo kukaa kutafakari, uchukue kitu fulani na kitu fulani uweze kupata jawabu. Si jambo dogo hata kidogo kama mtu anavyodhani. Kuna watu wamekaa maofisini wanapewa kila kitu, lakini hawana waliloweza wala walilofanya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kuwa nimeweza, na kwa uwezo wa Mungu nitaendelea kuweza. Kwa hiyo nimalize maneno yangu ambayo nimependa kuyazungumza leo kwa dakika chache sana, lakini takriban ni dakika zimeenda mpaka saa 11 saa kasoro kidogo. Ujumbe wangu ni huu kwenye mitandao ya kijamii, ujumbe wangu ni huu kwenye Facebook, ujumbe wangu ni huu kwenye WhatsApp na kadhalika. Kikubwa zaidi tuombeane dua ili tuweze kuleta furaha kwa watu. Na ushauri wangu wa mwisho kwa wagonjwa wanaoishi na maambukizi ya ukimwi, usifanye masihara na afya yako. Unapokwenda kwa daktari kwa nia safi, kaeni pamoja, mzungumze, mpime. Mimi unaweza kuja kuniambia habari zingine, kwa kweli nabaki na shangaa tu. Kwa sababu hiyo ni afya yako na kwa faida yako. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kwa mara nyingine tena kuweza kuyazungumza haya. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.